Napenda pia kuhamasisha vijana wengi tujaribu kuingia kwenye mifumo ya siasa, kwa sababu hatuwezi tukalilia mabadiliko kama tuko nje ya mfumo. Angalizo, tunapoingia kwenye mfumo, kuwa makini sana usije na ukajikuta tayari umenaswa ndani ya mfumo, kwa sababu ukinaswa ndani ya mfumo, mwisho wa siku unaona kuwa miongoni mwa wale wale unaolalamika kwamba viongozi watusaidie, naona kuwa ni yule kiongozi ambaye hawasaidii ndugu zako. Ila kuna haja kubwa ya kuingia kwenye mfumo, kwa sababu ili ufanye mabadiliko unahitaji uwe ndani. Huwezi ukatatua tatizo bila kuwepo eneo la tukio. Unatakiwa uwepo eneo la tukio ndio uangalie namna unawekaje mambo sawa. Kwa nini nazungumza hivi? Kuna huyu jamaa huwa anakuwa, yani ni mfano na naamini mpaka sasa hivi amekuwa inspiration kwa vijana wengi sana sasa hivi, Bwana Ibrahim Traore. Juzi kama siku mbili nyuma palikuwa na mwaliko kwa rais wa China. Alikuwa anatakiwa aende China. Kuna mkutano anatakiwa afanye na kiongozi mkuu wa nchi ya China, yule bwana Xi Jinping. Ila ona tukio alilofanya huyu bwana. Siku karibia kama siku tatu kabla siku yake ya mwaliko kwenda China, paka pametokea shambulio la uvamizi. Ukumbuke nchi yake mpaka sasa hivi toka ameingia madarakani, hawa mabwana wasiopenda kuona furaha za mtu mweusi wamekuwa wakimshambulia katika kila namna. Yaani kuna makundi ya kigaidi mengi yameongezeka. So siku kama tatu hivi kabla yeye kwenda kwenye huo mkutano ambao alikuwa amealikwa China, kumetokea shambulizi ndani ya nchi yake. Amechokifanya jamani kwamba amecancel ile safari mpaka atakapokuwa ameweka mambo sawa. Ni marais wangapi Afrika wana uwezo wa kufanya maamuzi magumu kama ya bwana Ibrahim Traore? Huyu jamani mfano wa kuigwa sana. Ndio maana napenda vijana wengi kujaribu kuingia kwenye mifumo, kwa sababu tayari tushaelewa reality, tumeelewa dunia ikoje. So unapoingia pale unaenda kwa lengo la kufanya mabadiliko.